Kaja uniulize, hebu soma kwanza.
Sio ngao ya jamii.
Sio shida zetu, ubingwa ndio zetu.
Sema kurudia ngao ya jamii. Sema kurudia ngao ya jamii.
Say Yanga.
Sema kurudia ngao ya jamii.
Yeah.
Afu nagauza.
Kurudia ngao ya jamii.
Kabisa.
Kurudia ngao ya jamii.
Tulia ba.
Mmechukua ngao ya jamii kwa mara pili mfululizo.
Kurudia ngao ya jamii.
Hii inamaanisha sasa Yanga haishikiki kabisa msimu unaoanza.
Kipindi sisi tunasajili wachezaji, Simba walikuwa wanasajili nini?
Alikuwa anasajili line,
Line. Haya tuendelee. Oya.
Kwa kiwango mlichokionyesha inaashiria nini kuelekea
Msimu unaoanza.
Inaashiria ushindi zaidi ya ushindi. Yes, we are good.
Hii ndio Yanga mliokuwa mnataka kuiona sasa.
Yani more than. We are good than that. We are good than those days. Yes.
Pia ulioliona pale, unadhani kwamba msimu ujao itakuwaje? Itakuwa ni unbeaten kama msimu uliopita?
Itakuwa kama ilivyopita, lazima tuchukue ushindi. Ushindi ndio jadi yetu, ubingwa ndio jadi yetu, sio shida zetu. Yes, una lingine kitenge?
Kabisa, kwa sababu mnyama mmemjeruhi sasa hivi, lakini mnaelekea katika ligi kuu ambapo watakuwa wamejipanga zaidi kuhakikisha hamwezi tena kuchukua back to back. Unafikiri mtaweza kumzuia?
Alishajipanga kwenye pre nini, sio pre season, si ndio? Hivi walienda wapi pre season? Waliendaga wapi kwanza wale? Waliendaga su Uturuki sio wapi? Si ndio? Ndio wamerudi na haya maneno.
Unadhani siri ya Yanga itakuwa ni nini?
Siri ya Yanga ni ushindi kama vile ulivyoona pila tulivyoburuta pale. Usajili, sisi tumesajili wachezaji babangu, wao wamesajili nini? Line za simu. Na pale ofisini kwao Msimbazi chini wanauza nini? Wanauza simu na kusajili line. So niache utanichosha.
Kabisa.